Basi leo wakati tunafuatilia maswala tofauti tofauti, maswala yanayohusu ugonjwa hili la corona ama ukipenda COVID-19. Basi hapa leo nipo na mwenzangu hapa katika upande wa pili ambaye ataweza kujitambulisha yeye ni nani, ili tuweze kuzungumzia maswala tofauti sana kuhusiana na gonjwa hili la corona ama homa ya corona wanavyoiita ama COVID-19. Labda mwenzangu tuweze kujitambulisha ndio tuendelee kusonga mbele zaidi.
Yeah, Jibran Nur hapa. Yeah, na wengi wananifahamu pia kama Bingi au Bingi Lion. Kusema kweli hii COVID-19 is a crisis. Haifichiki.
COVID-19 is a crisis. Unajua Jibran, mimi nilipokuwa na pilika pilika zangu mtandaoni tu nimeona kitu kimoja pale. Wakenya unajua they are very creative. I can say that Kenyans are very creative. Wamesema hii COVID-19 imekuja na COVID 2020. Yani poverty virus 2020. Kwa sababu imesimamisha shughuli zote, sasa inakuwa tu ni kama umaskini unaingia. Si Kenya peke yake, lakini katika ulimwengu mzima. Nimekuwa pia najaribu kufuatilia sana katika vyombo vya habari ulimwenguni, utapata kwamba wanasema hata corona ikaisha leo, itawezekana dunia kuweza kuregesha ule uchumi wa kawaida, it will take up to years, hata miaka 2 kwenda mbele, kwa sababu tayari uchumi umekuwa affected. Unaona?
Tukirudi hapo kwa uchumi, seriously uchumi tunaumia sana. Juu hata mi mwenyewe nikiangalia hii sekta ya usafiri, mahali nimetoka hadi kufika hapa, kitu ya kwanza fares zimerocket. Ile nauli nilikuwa obvious mtu ashajibajetia kujipanga, nauli imebadilika, sivyo vile ilivyokuwa hapo awali. So imeni affect kwa njia ingine ile, kwa sababu mipango ya pesa, watu wanapanga mipango, budget yako unaipanga ukijua leo nitatumia nauli hii, vyakula nitanunua hivi. Sasa hii shutdown na indoor quarantine, sisemi ni mbaya, ni ile pia as a preventive measures, watu wasiwe so careless and reckless, sababu tunaona already globally it's a public health issue.
Economically Jibran, kwa hakika corona imeweza kuaffect, lakini sasa hivi tukiangalia globally masuala ndo hayo tayari, usafiri wa ndege umeweza kusitishwa sehemu tofauti tofauti, lakini sasa hivi nataka tuweze tu kuangalia the impact so far. Hapa Kenya nafikiri is 2 weeks old so far corona, na tayari we have felt it. Tayari tumeona kwamba katika maduka shughuli haziendi vizuri, shughuli za soko zimeweza kusitishwa. Na pia kuna kitu umeweza kuendeleza wakati ulipokuwa unakuja mjini Voi leo, tayari umeshaona ile impact pale katika usafiri. Labda tuweze kushare kidogo hapa, wale ambao wanatufuatilia pia wakaweze kujua jamani, labda katika upande wako so far you have felt the impact ya corona how?
Okay, kwa kitu yote, kwa vile ni kitu ambacho kimetokea na imeleta mabadiliko, kuna hiyo tunaangalia upande mwingine imekuadhiri kivipi, na pia kitu kingine kikitendeka kuna uzuri wake, ile mabadiliko pia inakuja na uzuri wake. So tuangalie ni nini ile effect yake imekuja. Kwa mfano, sa nime have kukaa kwa ile pengine kwa ile bus station ama mahali ambapo nachukulia usafiri wangu kwa ile muda ambayo nimechukua ni mrefu, kwa sababu kitu ya kwanza watu wanaogopa hiyo nauli, alafu secondly hiyo delay, alafu na ile price ku rocket. Uzuri wake ni kuwa tumeangalia upande wa self discipline. Nimeona kwamba watu wana comply na ile hygiene measures, hiyo ambayo imenifurahisha sana. Hapo awali kulikuwa hata sometimes ulikuwa unafika kama stage hivi, yaani mtu anavuta tu sigara, hakuna hata ati mtu anakuuliza ni aje, kuna mahali unajua kitambo alikuwa ameshasema kuna ile mikakati wanaweza tenga. So unaangalia pia kuna mikakati ingine tulijaribu kuelimishana, hata serikali ikaingilia kati upande wa mambo ya personal hygiene, lakini ikaonekana kama kwamba ni kukalia ama mwananchi anaona ni sheria ambazo zimeletwa zaidi, lakini kusema ukweli tumekuja kuangalia sisi wenyewe, tusipojiangalia ama mazingira yetu, tusipokaa hali usafi, tusipoangalia kama ile unaosha vyakula, tunda unaosha, yani ni vitu ambavyo si lazima tulikuwa tuambiwe, ni vitu ni lazima sisi wenyewe tulikuwa tuzingatie.
Lakini naona ya kwamba tukielekea na mwelekeo huo, hiyo ndo uzuri, mabadiliko ambayo mazuri yatatokea. Yeah.
Unajua kitu kimoja ambacho Jibran mimi nimeweza kuona, corona imeweza kutufundisha swala la usafi sana. Kwa sababu jana nimejaribu tu, nilikuwa na joke tu na mtu fulani mtaani, nikamuuliza leo kazi imekuwa vipi? Akaniambia kando na ile kazi yangu ninafanya, kazi kubwa nimefanya leo ni kuosha mikono. Akawa na joke anasema nimeosha mikono imekuwa soft mpaka virus yenyewe inaweza ikaingia kwa mikono sasa. Unaona, so yani hii corona imekuja na madhara, lakini katika upande wa usafi watu wamekumbushwa vitu vingi sana by the way. Unaona sasa hivi yani mtu kufanya kitu kidogo tu anakumbuka I have to wash my hands, inabidi niweze kuosha mikono. Sasa ile impact imeweza kuonekana pale paka kwa mama mboga, hata vijijini tayari vitu havifiki pale kwa sababu tayari usafiri umekuwa ndio hivyo, biashara zimekuwa na hapa na kule, zimekuwa zimeathirika kwa njia moja ama nyingine. Lakini kitu kimoja hapa Jibran ningependa tuweze kukiangazia. As much as we are feeling the impact so far, tunaona matatizo yamekuja kwa sababu ya huu ugonjwa, kwa sababu ya hii homa, kila kitu kimekuwa affected. Kando na sisi wananchi kuweza kujisaidia, do you think labda there is a way kwamba government inaweza ikaingilia kati? Hatusemi kwamba tunaikosoa serikali, lakini tunajaribu kutoa tu usemi wetu kama wananchi. We have freedom of speech, tuweze kuona je ni namna gani, kwa sababu mimi mmoja wapo naweza nikasema kama tayari usafiri umekuwa affected, kama gari la kubeba abiria 14 sasa hivi linafaa libebe abiria 8. You can imagine from Mombasa to Voi, labda tikiti inakuwaga ni 400, 400 times 8, hiyo ni pesa kidogo sana. Labda unapata hiyo gari inaenda na pesa kidogo sana by the way, 3200 to Mombasa is a little money. So inabidi yule dereva, si kupenda kwake, lakini hatumtetei, atalazimika kuweza kupiga mahesabu aone hapa nitafanyeje, ni hesabu gani nitakayoweka angalau nibaki na kakitu kama mafuta na nibaki na kakitu ka kulipa conductor na kujilipa mimi pamoja na kulisha familia. Unaona? So njia mojawapo mimi naweza nikapendekeza tu labda serikali iweze kuona, je, swala la mafuta, bei ile ya mafuta itaweza kufanyika namna gani? Kwa sababu ndo yule mwananchi ambaye amepunguziwa tikiti pale, ambaye ameambiwa asibebe abiria kiasi fulani, aweze kupata kafaida kidogo tu kuweza because at the end of the day if worse goes worse, utapata kwamba hata wale wenye magari watalazimika kuweza kuyaegesha. Maybe hiyo mikakati ya kwanza kabisa naweza nikasema mimi serikali inaweza ikaona jinsi yaweza kuingilia ili swala kati kwa kuweza kuangalia bei za mafuta na bei za bidhaa mbalimbali ambazo ni muhimu kwa mwananchi. Sijui kwa kweli unaweza kuongezea vipi sasa kuhusiana na jinsi serikali inaweza ikaongeza ama ikaweza ikasaidia kidogo kuhusiana na vile vitu essentials za mwananchi zikaweze kupatikana.
Ya, hapo umegusia mambo muhimu sana, ni mambo ya serikali kuingilia kati. Kitu ya kwanza ningependa kwanza kupongeza serikali, maanake unajua hii ni kitu ambayo ni ya kigeni, ambayo hata kama watu wengine, unajua watu wako na story nyingi kuhusu, na watu wengi wamezoea pia kulaumu serikali na kuweka lawama kila wakati, lakini kwa kusema ukweli, kuna vitu zingine kabla zitekelezwe kusaidia ule mwananchi kulingana, kuna departments ziko various za kiserikali. Kwanza Ministry of Health saizi ndio macho yote inaangalia. Je, sasa hii imekuja, ni mikakati gani serikali imefanya? Bado inang'ang'ana, inang'ang'ana. Ile kitu ambayo ninge sema serikali isijiwekee mzigo sana, kwa kuwa pia kuna mashirika hapa hapa ambazo zina uwezo, wanaweza taka kusaidia upande chini, kama wanaweza delegate duties, kama kuna hizi civil society organization, kuna watu wengine. Lakini pia nimeona hao watu pia wamekosa pengine ile mafundisho kidogo, yani mtu anaenda ndio anafika pale ni public area, pengine ni amefika kwa stage, ama kwa sasa market haiendelei, yani watu wauzi vitu katika masokoni juu ya hiyo directives ambazo zimepatiwanwa. Lakini je, wewe ambaye pia unataka kusaidia mwingine, wewe pia umejikinga, unakinga? Ona vitu kama hizo havijazingatiwa. Kwa hivyo serikali ni kuangalia pia, si ati iweke pekee, kuna watu wanataka kusaidia na wako na uwezo wa kusaidia, washirikiane nao kama hizo vikundi viko tayari. Kwa kuwa pia unajua kuna ule mwananchi wa chini, kwa kuwa hizi sheria zishawekwa ndio, lakini kuna ule mwananchi wa chini sahii hana ni mtu ambaye anategemea pengine soko, aende sokoni, hawezi kutoka, anafaa anunue bidhaa fulani, hawezi kutoka. So yule mtu na ndio breadwinner kwa ile family, ile family itasurvive vipi? Je, sasa kuna hii nasema hivyo kwa sababu nikisema hizi mashirika zingine ni kuwa sasa zitakuwa na mandate, pengine wanataka kufikia Yule mwananchi ili pengine kutoa pengine food supply ama hizi pengine hizi wanataka kudonate hata hizo masks, wanataka kudonate hizo sanitizers, ni kampuni ama shirika fulani ama kikundi fulani, kwa sababu kuna ule mwananchi wa chini kabisa ambaye tena yeye zaidi hizi sheria anaona kusema kweli kwake imekuwa ni ngumu. Vitu zingine zimesemekana zipitie njia ya kielektroniki. Je, yule mtu ambaye yuko pale mwingine, si wote wako na hizi smartphone, si wote ambao wameembrace hii digital presence vile sana. So kuna vitu mingi sana zinafaa zifikie. Kwa hivyo vitu fulani kama hizo wanafaa wazingatie. Yule mwananchi wa chini, kwa kusema ukweli, kuna malalamishi. Kwa hivyo wangelizidi kuangalia kwa undani njia na mbinu ambayo hiyo malalamishi iko pale chini, angalau yule mtu hata services zingine ziweze kumfikia. Kusema kweli, imekwamisha mambo mengine kwa ule ambaye ukiangalia mapato yake si sawa na mwingine, kila kitu kimapato ama kazi haziko sawa vile. Kwa hivyo imesimamisha mambo mengi kule chini kusema ukweli. Hata mi mwenyewe kuna vitu fulani ningependa nipate sokoni, siwezi kuvipata. Pengine nilikuwa sasa sina garlic ama sina kashamba kangu pengine kadogo mtu ana, lakini kuna zile vitu pengine anataka anywe juices ama hizi achanganye akunywe hizi hot fluids. Unajua kuna ile homa ya kawaida, unajua pia ni tishio. Unajua unapata mtu anakohoa ama na mafua kidogo, wengine pia inawatisha, lakini hizi ni vitu ambavyo kuna vitu ambavyo tukivitumia sisi wenyewe kama hizo frequently kuni maji tuko nayo, unaona kuna wengine maji pengine ni shida, kuna watu wengine wanaweza peleka maji mali hakuna. Pia maji ni muhimu kuchanganya na kama limau, wengine wanaweza tumia limau kama hiyo nimesema hiyo garlic, unaona vitu kama hivyo. Lakini sasa kama soko imefungwa na watu wanavyo hizo baadhi ya hayo ambayo nimetaja manyumbani, watavipata wapi? Je, wataletewa na nani? Swali ndio hilo.
Kwa sababu tayari Gibran, unaposema hivyo tayari kuna kitu umegusia pale, unasema kwamba sasa hivi hata mtu anaposhikwa na homa kidogo tu, labda kwa yule mtu anashikwa na ile sneezing ya kawaida, kukohoa kwa kawaida, tayari anashtuka, anasema hii ni corona ama ni nini? Sasa kile kitu ambacho kipo ni kwamba nafikiri serikali inaweza ikaweka mikakati ya kuweza kuhamasisha mwananchi kupitia vyombo vya habari, kupitia roadshow, yani waweze kwenda extra mile, yule mwananchi wa pale kijijini aweze kujua corona ni nini. By the way, it's very true. Kuna mwananchi sasa hivi ako na homa fulani, hata anaogopa kwenda hospitalini, anajishuku, anaona kama hii ni corona ni nini, lakini kwa sababu ile hamasisho ambalo linaweza likafanyika through the media and through road shows, kuwafikia pale wananchi kupitia viongozi wa wanakijiji, chiefs, waweze kuita mikutano kuwahamasisha wale wananchi, waonyeshe hata labda pictures za mtu ambaye ako affected, some of the graphic designs za kuonyesha exactly what should happen, kwa sababu at the end of the day ni kwamba utapata sasa hivi Gibran, mimi na wewe ama na wale wananchi wengine, maybe what is disturbing us hata labda si corona yenyewe, but it is the fear of this corona, ule uoga ambao tumeuweka zaidi, ndio labda unapata wanasumbua watu wengi sana, kwa sababu hawajui hii corona inakuja na wataki vipi, wengine wanaogopa hata kifo. So labda such measures za kuweza kuweka ile create awareness, kwa sababu hiki ni kitu kipya kimetukujia. Hatuwezi laumu serikali kwa njia moja ama nyingine, kwa sababu pia the government was not prepared. Wao walipata tu kitu kimekuja ghafla, so they are trying the best make sure kwamba wanaweza ku control, kuzuia swala hili lisiweze kuendelea zaidi. Kwa mwananchi ni lazima aweze kufuatilia ile mikakati ya serikali na yeye mwenyewe aweze kwenda extra mile kuweza kuona je, atafanyeje, kwa sababu if we ignore tayari hii kitu inakuwa out of control. Sasa hivi tumeona Italy pale ni janga. China wameweza kuweka mikakati zaidi na ni kwa sababu wananchi walicooperate by the way. So if Kenyans can cooperate, we can kill this thing, tunaweza tukaimaliza na tukaweze kusonga mbele zaidi. Wakati tunamalizia hapa, maana nikiangalia hapa muda unazidi kusonga katika swala hili. Sijui kwako wewe sasa hivi ukiangalia Gibran, watoto wako nyumbani, wako pale manyumbani pale, serikali imejaribu kuona mikakati jinsi elimu inaweza kuendelea. Sijui kama wewe unaweza ukalisemea vipi hili swala.
Unajua kwetu hiyo pia ni changamoto, maanake tukiangalia pengine our standard of education na ile lifestyle yetu ni tofauti na wale walioko pengine nchi zile zingine za ng'ambo, kwa sababu ukiangalia kuna mfumo wa teknolojia ambao wale tayari wako mbele yetu kiteknolojia, na sisi wenyewe tayari ndo tumeingiza hii mambo ya kuuse kama tablets nini shuleni, hiyo mfumo na kuweka syllabus zingine Katika hiyo system. Lakini sasa kwetu kabisa ni kama tu sasa ni initiative. Sasa naona kuwa mi niliona kuwa principals wa shule mbalimbali wameweza kutoa zile kama newsletter kwa mzazi na wamepatiana guidelines, wamepatiana kazi, homeworks ama assignment, na wamepatia mandate wazazi ya kuona kwamba watoto pia wana study. Sasa tusilalamike sana kuhusu technology, lakini pia naona principals of various schools wameweza njia ingine ni hiyo tu, hizo assignments na mtoto wako. So majukumu ni yetu mzazi, sababu tumeangalia hii ni hali ambayo imetupata sisi wote, so ni kusaidiana. Secondly, hiyo upande ya umetaja about hizi barazas ni ngumu sana sahii kwa chiefs wafanye hizo barazas, but kama kuna ile public awareness, naona kuna ile wanaweza give kama gari iendelee kuzungumza ikihamasisha kwa vijiji ili ondoe zile fears, sababu unajua pia uoga ni kitu mbaya sana. Wajua uoga inaweza fanya hata usifanye jambo sawa.
Ukienda kumwataki
Wewe ushaona hata mtihani mtu anaanguka sababu ya uoga. Kwa hivyo ulikuwa ujigange, lakini sababu ya uoga umejitupa mahali pabaya.
ukaanguka.
So hii uoga watu wanaingizana, especially waangalie hii serikali inasema hii mambo ya, na hata nashukuru kwa hii fursa pia media ina play a very big role, kwa sababu media ni source nzuri, lakini tumeangalia kama hizi outlets kila mtu sahii hii mambo ya corona ina trend sana. Sasa kila mtu anataka kupata, yani kujifundisha yeye mwenyewe, lakini sasa tunaangalia some sources, unajua watu wako tofauti bana. Kuna sites zingine ambazo zinapatiana elimu tofauti kuhusu hii corona virus. Kwa hivyo pia wazingatie, kwa sababu mtu atasoma kitu kingine na kwa akili yake mwenyewe ajijazie mambo mengine tofauti. Kwa hivyo kuna hizi sites ambazo kupitia government ama wanaweza sasa kupitia government na through the medias, hizi outlets wanaweza shirikiana ili kupatiana the right information to the people, kuzidi kuhamasisha. Na by the way, unajua watu wamepatia hii coronavirus majina zingine. Unajua kando na hiyo fears, mimi kwangu nikiwa kwanza kwa ile self quarantine. Unajua hii ni kazi imebidi nijitokeze, unajua. Lakini hata mimi mwenyewe nilikuwa kwa indoor quarantine, lakini sasa pale kwangu unajua siwezi kataa kutembelewa na majirani, watoto wanapenda kuja kucheza pale. Sasa nilikuwa napata kuwauliza hata jamaa wengine wakubwa wakubwa. Ai, lakini hii mnachukuliaje, mnaifahamu vipi yani hii maneno yani ya watoto wako nyumbani? Wengine majina ndio hawajashika ile majina wajue hii ni kamili, hiyo ni virus yani kwa majina kuitamka. Wengine wanaita corolla virus. Mwingine kwanza sasa kuna humor sasa pia imeletwa, yani kando na ile sadness ya hiyo issue yote ya corona, unapata pia kuna wacheshi pale. Kwa hivyo ni vizuri sana pia kubring humor wakati wa fear, tunacheka. So mimi nilikuta hata ile fear imetoroka. Mwingine kwanza alisema inaitwa corona veina.
Corona.
Corona veina. Imepewa majina mob sana, majina mob sana brother. Lakini pia ni fiti kuleta humor. Hiyo pia no, kumake fun out of it pia inafukuza ile fear.
Yeah, at least inafukuza ile fear.
Manake sasa country yote unapatana na mtu yani ni kama yeye tayari ameathirika, sasa mwambia, lakini unafaa uchekiwe, lakini ni ile hali. Kwa hivyo jamani, tupatiane, tujipe moyo, unajua, tusaidiane. Pia neighbor wako kama ana sanitizer ni vizuri pia support na hiyo sanitizer. Kama una mask vile vile, hivyo hivyo bana, usijibanie.
Unamsaidia.
Secondly, kuna hii issue ya unajua hii mikakati, hii mambo ambayo ilitokea, ambayo ilileta reaction sana before wapatiane issue ya hii mambo. Unajua watu pia lazima, inasemekana watu wakikutana Mungu ako katikati yetu.
Yeah.
So hii mambo ya people have to observe the Sabbath. We are Sabbath keepers.
Yeah.
So hawangeweka hiyo, unajua kumilitarize ama kufanya jambo wenyewe. Unajua kuna mikakati, vitu zingine si za kutumia nguvu. Ni kueleza kwa njia nzuri. Kitu ya kwanza ingepitia kwa hawa ministers, church ministers, haingelikuwa mbaya hivyo. Ni kumaanisha hapo communication between them haikuwa.
Haikuwa.
Ili ndio wapate mikakati ambayo inafaa. Kwa sababu ni wapi hata sasa kukutokewa na shida, because ile ni kama tera. Wakati wa tera watu watakimbia wapi? Watakimbia maklabuni? Watakimbilia wapi?
Lazima utakimbilia kwa Mungu.
Kwa madhehebu. Huko ndo wataenda. Kitu ya kwanza watafikiria ni kujificha.
Haya basi, ni masuala mengi tumeweza kuyazungumza kuhusiana na jambo hili la corona.
Kwa kumalizia tu Jibran, nipende kusema kwamba tunashukuru sana wale wote ambao wamekuwa wanafuatilia. Hakika tutazidi kuwajuza jinsi mambo haya yanakuwa yanaenda. Na mimi nikimalizia hapo, unajua wewe umesema majina mengi sana ambayo corona imeweza kupatiwa. Mimi nilikuja na yangu nikasema hii inaweza ikaenda hivi, Corona virus. Corona virus. Badala useme coronavirus, unasema corona virus. Wengine wakasema mambo tofauti tofauti, ikakuja na COVID-19, poverty virus 2020.
Na wacha kuna kitu kingine. Unajua kuna mtu fulani alisema ati hii haijali, haina ati ni huyu ni tajiri ama hii si kitu ambayo inataka ati tajiri peke yake ama maskini, si ugonjwa wa maskini wala tajiri. Kwa hivyo hiyo ndio kitu ambayo watu wanafaa kufahamu. Hii ni tera kwa kila mtu.
Haya basi, tutaweza kukutana wakati mwingine tena tukiweza kuzungumzia masuala kama haya wakati kama huu.